Leo tuko hapa kuhakikisha tunakuletea habari kubwa za michezo zinazoendelea hususan kule Ulaya. Tunakuletea habari kubwa kuhusiana na ligi kuu inayoendelea kule ya klabu bingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League. Sasa ilikuwa ni baada ya kutamatika kwa hatua ya 16 bora ya michuano hiyo. Sasa timu 8 zimeweza kujipatia nafasi na kuingia hatua ya robo finali. Timu hizo ni Real Madrid atakuwa akipambana vikali na Chelsea, lakini Manchester City pia atakuwa naye akipambana vikali na FC Bayern Munich, lakini AC Milan atakuwa naye akipambana vikali na Napoli, pia na Inter Milan atakuwa akipambana vikali na Benfica. Unataka kujua ni nani atabeba ubingwa? Maana tunajua bingwa mtetezi wa kombe hili ni Real Madrid, lakini kabla ya Real Madrid Chelsea aliweza kuchukua ubingwa. Je, ni Manchester City kuchukua kwa mara ya kwanza chini ya Pep Guardiola au ni FC Bayern Munich kurejea tena kuchukua kombe hilo? Tusubiri tuendelee kufuatilia Nish TV na tutakuwa tukileta habari zote hizo kuhakikisha tunajua vizuri. Lakini tukiachana na kule UEFA Champions League, kuna Europa League ilikuwa ikiendelea, tukishuhudia Arsenal the Gunners kutoka pale England waliweza kuondoshwa kwenye michuano hiyo baada ya kutoka sare ya 3-3 na kutolewa kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Sasa draw ya robo finali pia imeweza kutoka baada tukishuhudia timu 8 zikijishindia nafasi kwenda kwenye michezo ya robo finali. Juventus atakuwa akichuana vikali na Sporting, lakini Manchester United atakuwa akichuana vikali na Sevilla, lakini pia Feyenoord atakuwa akichuana vikali na Roma, lakini Bayer Leverkusen atakuwa akishindana vikali na Union Saint Gilloise. Sasa hiyo na yenyewe ni draw ya robo finali kwenye upande wa Europa League. Mimi ni Tola Boy na hii ni Nish TV, na kuomba kama huja subscribe uendelee kusubscribe kwenye akaunti yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo na habari kubwa mbalimbali zinazokuwa zinajiri.